The playlist.
Umechange sasa hivi kutoka Quick Rocka na kutumia Switcher.
Yeah.
Same thing ambacho alikifanyaga Diddy long time, alikuwa na Puff Daddy, akajaga P Diddy, akaidrop tena P, akaja Diddy, then baadaye akaja akarudisha Puff Daddy wakati wanasherehekea miaka 20 ya Bad Boy Records mwaka jana tu, akairudisha ile Puff Daddy, yes.
Diddy. Yeah. Puff. Kulikuwa na Puffy.
Kulikuwa na Puffy pia, yes.
Yeah. It was Puff Daddy, it was Puffy, then P Diddy, then Diddy.
Yeah. Puffy alikuwa anaenda anatoa hizo, yes.
Yeah.
Kwako wewe Switcher Baba imeanza kama AKA, sasa hivi ndo the official name, na nimeona ulipost your Instagram like 2-3 days ago ukasema sasa hivi unatumia official kama Switcher Baba.
Yeah. Yeah. Switcher Baba.
Yes, kwa nini?
Cause Switcher ina define vizuri zaidi sasa hivi kuliko Quick Rocka. Quick Rocka ilikuwa quick, ilikuwa inasimama kwa ajili ya tongue twist rap. Rocka ni kwa ajili ya rockers. Kundi la rockers lilishakufa. Quick tongue twist huko.
Raka zimekufa kabisa, imeshindikana kurudi.
Quick tongue twist music sasa hivi worldwide kama imeshuka. Ndio maana hata wakina Twista mwasikii, Busta Rhymes ametoa ngoma nyingine mpya sasa hivi, lakini sio mikato ile kama zamani.
Kina Twista hawasikiki. Girlfriend. Abasi zero rhymes kivile.
Bone Thugs and Harmony hamwasikii, ni kwa vile mziki ushabadilika na tongue twist ilikuwa inaendana na ile hip hop ya zamani pamoja na crunk music.
Yeah. Yeah.
Crunk music I exist sasa hivi, kuna trap.
Lil Jon tena.
Kwa hiyo ili kuendelea kukaa kwenye dunia leo, mziki wa leo, nisibishane na muda, inabidi niende nao sawa. I have to switch. So Switcher ina define vizuri sasa hivi because I do rap, I do raga pia, kwa hiyo na switch both sides and yeah.
Na baba.
Baba it's a name nilipewa, nakumbuka ilikuwa mwaka mpya, we were in Zanzibar na washikaji. Saa usiku kama saa 10, 11 hivi tunatoka Nungwi tunaenda kulala Stone Town because hoteli zilikuwa zimejaa. So on our way there usiku inakaa ile nduki. Mshikaji kale alikuwa anakwepa kitu, mimi nilikuwa nimelala siti ya nyuma. Yaani ile alipokuwa gari ilivyotingishika, the first thing I said was baba baba. Walicheka kichizi. Yaani wewe gari imesheki baada wenzako wanaitaga mama.
Siku zote anakuaga mama ndo wa kwanza.
Nimeita baba. So they started calling me baba kuanzia siku hiyo.
Alafu okay.
So
Sawa. Ki Nigeria though unajua ina maana eh? Kwa mfano Two Face amebadilisha naye jina lake.
maana yake
Hatumii tena Two Face, anatumia Two Baba.
yeah.
Donjez hawamwiti tena sana Donjez, wanamuita Don Baba. Baba kwa Nigeria ni kama vile mtu ambaye anaheshimika sana, ni hadhi ya juu, cheo fulani.
Yeah.
Kwa hiyo ukiingia nayo Switcher Baba Nigeria,
Unaona kwani mimi sina adhira?
sio nasema ukiingia nayo wanaanza kusema kuna baba mwingine tena hapa. Sio tu baba tu wala sio Don Baba, kuna Switcher Baba.
Yeah. Switcher Baba.
Yes, Switch imepatikana SMG, Switch Music Group.
Yeah.
Switch ilikujaje kwako mpaka imepatikana Switcher Baba?
Switch, I mean ni kitu ambacho nilikuwa nacho. Ujue mimi napenda kufanya vitu tofauti because my talent yangu mimi haina limit. Sijajiwekea limit kwamba inabidi nifanye kitu hichi hichi ndo kitu hichi hicho. Because Mungu kanibariki na vitu vingi, so napenda kujaribu kufanya vitu tofauti tofauti.
Una switch.
Kitu nilichofanya mwaka jana au miezi 6 iliyopita sitaki nikifanye tena kwa vile nishakifanya.
Yeah.
I need to do something else. Kwa hiyo nikawa na switch, nafanya vitu tofauti.
Yeah.
Na tulivyoanzisha Switch, I was looking kama Switch Studio vile studio, nilikuwa natafuta kitu tofauti. Ndio maana hata maproducer wanaopita Switch ni wa aina tofauti, wanapiga muziki ya tofauti. Kwa hiyo najaribu ku switch muziki, get some new sounds, get some new vibe ambayo haipo wala watu hawajasikia sana na kuizoea.
Kila mtu anakuja na switch kitu chake.
Kwa hiyo ndio maana hivyo, yani switch. Na wewe mwenyewe ukija pale utafanya ngoma tofauti tofauti na studio nyingine ambazo unafanya.
Yeah.
We'll find a way to switch you up.
Oh yeah, I like that. Sawa.
Yeah.
Last time ulivyokuja hapa kwenye The Playlist uliniambia kwamba kuna msanii mkubwa ambaye umesign naye na ulisema anytime soon utakuja kuintroduce ngoma yake.
Yeah. Yeah.
Lakini nimeona ngoma ya Swing ya OMG, then sasa hivi umekuja na ngoma yako mpya.
Swing. Yeah. Tosa.
Huyu jamaa mpya ambaye sio mpya, umesema ni mkongwe yupo kwenye game lakini ni mpya kwenye
So mkongwe sana, ni mtu anayefahamika.
mtu anayefahamika.
Yeah.
Sawa. Bado hujamuintroduce. Plan ni nini na ni nani huyo?
Tunamuintroduce next week. Tunamuintroduce next week.
Next week. Ni nani huyo? Nilivyopost ile interview, by the way, kama ulifuatilia ile interview tuliyofanya, watu wengi walicomment wakasema ni TID.
Kwamba
Umefuatilia vizuri zile comment? Ziko YouTube.
hapana, mzee mnyama inabidi ndo atusaini sisi. Yeah, ana heshima yake. Ni msanii ambaye kasikika, haja hit ile sana nini, kwa hiyo kama SMG tunaongeza nguvu kidogo, tunamswitch kidogo afanye kitu cha tofauti ambacho watu hawajamzoea kumsikia huko, then twende.
Yeah. Yeah. Mnamswitch.
Yeah.
I like that.
And he's really really bad.
Kienda.
Yani I can't.
Na umesema kuna ngoma mshazifanya tayari.
Yeah, ana ngoma nyingi, kama kafanya ngoma kama 10 hivi.
Nani huyo?
Subiri next week.
Switcher baba anagoma bado kuswitch hiyo button na kutushana nayo jamani nani. Anyways, tutasikilizia tuone. Imesikika hapa kwenye back to back ngoma zako mbili. Imesikika Down huko na Mimi Mars, then imesikika Still. Kwenye Down huko na Mimi Mars, Mimi Mars amesound sawa sana. Na most of the times huwa una roll na Mimi Mars, kuna vibe fulani hivi mnayo ya kinyama sana. Lakini kwenye moja kati ya kitu ambacho pia nimekutana nacho kwenye comment wakati na pekenya pekenya, fans walikuwa wanafikiria Mimi Mars ni sehemu ya Switch Music Group kama vile amesign. Ni kweli amesign au ni reaction tu ambayo fans wapo nazo kwenye mitandao? Nataka uset the record straight.
Nadhani ni mizuka tu ya fans. I mean, Mimi Mars yuko MDEE Music. MDEE Music ni label ambayo inamilikiwa na Vanessa MDEE.
Yeah.
Ambayo yuko Vanessa MDEE, yupo Mimi Mars pamoja na Brian Simba.
Yeah.
Yeah, so Mimi Mars, I mean, yuko MDEE Music na MDEE Music ni rafiki pia na SMG.
Yeah.
Tuna vibe pamoja studio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo muda mwingi huwa tunafanya kazi pamoja na kushauriana mawili matatu. Kwa hiyo kama ni label mbili ambazo ni marafiki.
Okay.
Yeah.
Lakini sio partners.
No, we are not partners at all.
I like that. Sawa. Alivyotoa Diamond ngoma yake ya Hallelujah, ulienda Instagram kama kawaida yako na kujirekoda video clip na ukasema rekodi aliyoiweka Diamond ya kufikisha viewers milioni 1 ndani ya saa 15 sio rahisi kuivunja.
Yeah.
Kwa nini ulisema vile?
Because hakuna Mtanzania amewahi kufanya hicho kitu so far, and ni record ambayo mtu Mwafrika wa kwanza ni kuna mmoja anatoka, is it Madagascar or something, msanii wa huko ambaye alifanya yeye 5 million in a couple, yani in less than 24 hours. Huyo mwingine wa pili ndo amekuja kuwa Nasibu na wengine na wengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi ukiona ni kitu kizuri, maanake mziki wetu kuna sehemu unaenda na watu wakimuona Diamond, wakimuona Alikiba, wakimuona Vanessa MDEE, wakimuona Joe, wakiona nini, wanatengeneza njia nyingine kwa ajili ya watu wengine wa chini.
Yeah.
Watamuona OMG, yeah, watamuona Nkunda, watamuona na wengine.
Kwenye industry. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, milango inafunguka, sio? Kwa hiyo me, I appreciate good work, I appreciate the hustle.
Yeah.
Unaona, let the hustle determine you.
Unafikiri? Yeah, I like that. Hiyo ni umeamua tu kuivaa kama inspiration, yeah?
Yeah. No, ni logo ambayo iko mtaani, soon itakuwa launched na itaingia mtaani. Let the hustle determine you.
I like that.
Kwa hiyo keep push.
I like that. Sawa. I like sawa. Kwenye kuna maelezo kama ulikuwa unasema like anaweza akatokea mtu akafanya ndani ya saa 12 kwenye ile video clip iliyokuwa inaendelea kule mbele. Unafikiri itakuja itatokea? Ulisema kama ni
Nilisema labda atokee mtu afanye ndani ya saa 12, maanake hiyo ni challenge sasa. Who gonna do it?
Oh yeah. Ulisema pia na wewe ukifikisha viewers milioni 1 kwenye YouTube uta drop tena, yeah, unaachia, yes, uta drop album.
Nacha album.
Lakini ukawa unawaambia fans, guys, mbona vitu havitokei nani?
I mean ile ilikuwa ni masiara in a way ya kutania kidogo, lakini album inakuja soon.
Yeah.
Hata wangekuwa 2000 na drop album.
This year.
Yeah, this year.
Kabla huu mwaka hujaisha.
Kabla mwaka hujaisha mtasikia album ya Switcher Baba.
I like that. Sawa. 3 days ago, siku 3 zimepita, kwenye Instagram yako, kwenye page yako ya Instagram, ulirepost picha ambayo alipost Joh Makini, na kwenye hiyo picha ulikuwepo huko wewe, Vanessa MDEE, Joe mwenyewe, Salimin Swag kutoka OMG, JUX alikuwepo pamoja na S2kizzy, na kwenye caption ilikuwa inasema hivi: "About last night jikoni, Switcher Baba."
Yeah. Yeah.
Salimin Swag naye Joe alimtag, Vanessa MDEE, S2kizzy, JUX, na kwenye comment pale chini Vanessa akaja akacomment akaandika "Switcher Baba", na wewe ukaja ukamjibu "Boom ba." Ni ngoma ambayo mlikuwa mmefanya, ni ngoma yenu ya pamoja au ni ngoma ya Joe? Ndo maana Joe akapost ile picha yenu afu ukaja ukairepost.
Zilifanyika ngoma tatu usiku ule za watu tofauti tofauti. Kwa hiyo it was a productive night.
Yeah. Yeah.
Ndio maana I mean mwisho wa siku, I mean kuna video kama uliona nilipost, we were partying. I mean tuna nili Tosa Maganga.
Yeah. Yeah.
That was after work. Tumepiga ngoma tatu kwa, I mean, kwa usiku mmoja mpaka late night. Kwa hiyo kama tukawa tuna celebrate hivi and zilikuwa positive sana na I can't wait watu waje kuzisikia. Sisemi ni za nani nani na nani, ila ni ngoma tatu tofauti.
So ni kila
Humo ndani wasanii wamefanya fanya hivi.
wamekutana kutana hiyo list yote: Vanessa, JUX, Joh Makini, Switcher Baba, Salimin Swag.
Yeah. List yote hiyo, lakini sasa hujui nani kakutana na nani, nani kakutana na nani, yeah.
Oh yeah, I like that.
Yeah. Lakini zote zimekuwa produced na S2kizzy.
The com S2kizzy.
Yeah.
Ndani usiku mmoja mpiga ngoma tatu.
Yebo.
S2kizzy bad man.
Ana njaa sana.
Hatari sana. Da, three songs usiku mmoja.
Yeah. Siku mmoja.
Hatari sana. Sawa. Kwenye ngoma yako mpya kuna line inasema "I'm making rain the African way.
Yeah.
Cheki navyopata totals wakali Da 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 hapo.
Cheki ninavyopata toto kali kati Tosa Maganga. Yeah, Tosa Maganga maana yake tupa mawe. Ni Kihehe.
Tupa mawe.
Yeah, kama Nkunda anavyoimba Kisukuma, mimi nimetoa kwenye Kihehe. Kwa hiyo yani we have to go back to our roots. Ningeweza kuimba make it rain, make it rain, lakini that's English. Lakini tupa mawe, mawe kwa Kiswahili ni hela, kwa hiyo tupa mawe, Tosa Maganga, make it rain ya Kiafrika.
Mkwanja.
Ndio nasema I make it rain the African way.
The African way, yeah.
Yeah.
Okay, I like that. Sawa. Na kupata totals.
Atoto zipo tu.
Hatari sana. Then kuna line nyingine unasema madem kitaa wananiita baba, wananiita baba. Mambo ya fedha, mambo ya fedha.
Yeah, Switcher Baba. Yeah.
Toto zinakuita baba eh? Kitaa.
Yeah, siku hizi naitwa Baba.
Eh.
Yaani ndio jina limekuwa kubwa. Ujue hapo katikati kama Quick Rocka lilianza kufade hivi. I mean kila mtu akiniona Switcher Baba, wengine Switcher, watoto kuniita Switcher Baba wanaona ndefu, kwa wananiita Baba. Lakini ni capital Baba, sio baba.
Inarahisishwa hivyo.
Baba ni baba yako. Mimi ni baba.
Baba. I like that. Sawa. Lakini pia umesema unapeta sana, mambo yamekuwa ngai ngai, wananiita epa.
Yeah. Yeah.
Eh.
I mean hizo ni line tu za studio, unajua kuna ile kwenye
Una mkwanja mwingi sana mpaka unaitwa epa.
hapana, hapana.
Eh.
Hizo ni line I mean za kujitamba.
Toto zinakuja.
Unajua rap, hip hop ilivyo, kuna majigambo fulani ambayo unabidi uweke, unatishia watu fulani dhaifu, ila sio kwamba vitu vyote unamaanisha.
Yeah, unasema kuna wana ambao mwanzo kama vile walikutosa hivi, lakini sasa hivi mambo ngai ngai barida ndo wana wanasogea. Ni situation ya kweli.
Yeah, wapo ambao yeah, wapo ambao wakati tunaanza studio, wakati tunaanza hizi hustle, you can make it man. Sijui unajua zile zipo.
Kukatishana tamaa.
So right now vitu vinakuwa, vitu vinatokea cause I'm just all I did is work on my dream. Nimesimamia katika kile ninachoamini na mpaka kinatokea.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anaanza kucheki, oh, inakuwaje, can we talk mzee, can we do business? I was like, where were you all that time? I was telling you kwamba oh yeah, kuna hii tufanye, you were like, psh, get a life nigga.
Ukuona hii vision since that day.
Sorry. Lakini sasa hivi vitu vinatokea, unaanza kwamba oh yeah, tu nini kwamba
Mchongo umeshakuja. Wakati wa kutafuta, wakati vitu vimeiva.
unaanza ndo, I mean, ndo maana hata ndo tafsiri pia ile nyimbo ya hizo pia, rafiki yupi wa kweli anayekufaa kwenye shida tu, kwenye raha, kwenye misoto haonekani, ndo design hizo, yeah.
Yeah. Okay, sawa. Kuna line unasema hivi, huku na pop bado, huku na moka, huku na supermodel, eh?
For models huko na doza, yeah.
Eh, huku na doza, huku na supermodel na huku na tosa, yes. Chapati kama Don Pablo na sio za kukopa.
Don Pablo,
Majigambo fulani hivi na nini, lakini supermodel wapo around na kupop bado.
yeah.
Hii ni life ambayo unaishi au ni life ambayo umeamua kuiweka tu kwenye ngoma?
I mean huwa tunaishi maisha hayo huwa tukitoka. Ukikuta crew ya SMG iko somewhere, iko buckets pale Masaki.
Bado
Yani hapo ni kupap tu, watoto wazuri nini, tunatosa kidogo, yeah.
yeah. Supermodel nini eh.
That's how we do when we party, lakini sio kwamba nimekuja hapa naanza kupop na
I like that. Sawa, hii ni moja kati ya line kubwa sana na nadhani ita inspire vijana wengi sana kama wakisikiliza kwa vizuri ngoma yako.
yeah.
Unasema maisha hayana chabo, weka plan utatoka.
Weka plan utatoka, yeah.
Mpaka umeiweka hii, umezungumza hapa switch, ulikuwa na plan, ulikuwa na vision, now vitu vina happen. Just kumuinspire kijana ambaye anakusikiliza ili tu sio asikie ngoma a bang, ni kitu gani ambacho uliamua kuiweka hii line na maneno gani ambayo unaweza kumuinspire kijana anayekusikiliza right now?
Believe in what you do. I mean, amini kile unafanya, kiwekee mkazo, kiwekee nguvu, kitakuwa.
Yeah.
No matter watu wangapi watakukatisha tamaa kwamba uwezi nini. Kama una vision, unajiona ni sehemu fulani kitakuwa siku moja, amini katika hiyo kinakuwa. I mean, naweza nikatoa mfano. I mean, zamani kuna, I mean, kuna watu, kuna, I mean, kuna mtu nimekutana naye juzi jana, ananiambia, mimi nilikuwa namchukia sana DJ Khaled akati anapiga yale makelele yake, we the best, we the best, akaona anapiga kelele, lakini sasa hivi anamuelewa. Ngambia so jamaa, usikute kuna watu pia wanaambia wewe unapiga kelele tu mzee, lakini sasa hivi anapata deals, anafanya nini, watu wanaanza kumuelewa.
Nao wao pia wanamuelewa.
Kwa hiyo keep pushing, usiogope mtu anakuambia sijui wewe hiyo uwezi utoboi, cause hana kitu yeye mwenyewe hawezi kufanya kama wewe, by the way, na wala hana, hayupo kichwani kwako, wala hajui wewe unaona nini.
Yeah.
Kwa hiyo usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Wewe amini unachofanya, weka plan zako, utatoka, hata kama itachukua miaka 3 4, lakini ikisha kuja kutokea tu, there's no way back.
Oh yeah. Utato ndo Baston. Yeah, I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, you're about kwenda kuisikiliza ngoma mpya ya Switcher Baba. E bana, quick.
Yeah.
Fanya kama unai bless ngoma yako mzazi, then tutakuja kumaliza mastori ya mwisho mwisho, yeah?
Yo, it's Switcher Baba, niko hapa kutoka SMG aka Rocker. Mnaenda kusikiza ngoma yangu for the first time inaitwa Tosa Maganga, nimemshirikisha S2kizzy na imekuwa produced na S2kizzy ndani ya Switch Studios, au sio bana?
Yeah.
Bumba.
Yes, it's brand new, it's fresh, right here on your speakers kupitia 100.5 Times FM Mbeya 95.3 Switcher Baba na S2kizzy Tosa Maganga.
Yeah. Yeah.
Au sio? Enjoy to life nini, mwaga mkwanja enjoy, lakini mipango imekamilika.
Tumeshaasa sana kuanzia Januari mpaka sasa hivi, rafiki yangu. Sikukuu zinakuja, tutose kidogo. Hata tukija kwenye mashow nini vile mnatunza kule ni kutosa maganga.
Kuanzia
Yeah.
Sawa, I like that. Sawa.
Yeah.
Ngoma ya moto sana. Sijaona kama chupa iko tayari.
I mean chupa,
Formation imebadilika this time. Mara nyingi unakuwa unatoa audio na chupa. Yeah.
yeah, kwa vile I mean tumeachia nyimbo mbili in the same month.
Back to back, yeah.
Yeah, still na I mean na Tosa. Kwa hiyo still ina play visuals sana.
Yeah.
Then Tosa tumeachia audio ili cover huko, then after 2 weeks video yake itafuata. Na, I mean tutatoa video mbili, Swing na Tosa Maganga.
Zina drop next week.
Yeah. In the next coming 2 weeks.
Okay.
Yeah.
Kwa next week kuna msanii ambaye amesema ndo mtamuintroduce kutoka SMG, then
Tuna introduce SMG na ngoma yake, then wiki ile inayofuata tunaachia video za Swing na Tosa.
video Swing na I like that, sir.
Siku moja, yani the same hour.
Oh yeah, I like that.
Yeah. Yeah.
Sawa, kuna vichwa gani ambavyo una wish uje uvisign SMG?
Kwa hivi nilivyokuwa navyo wenyewe hatari. Lakini ujue mimi napendaga fresh and new talent, yeah? Au labda kuna talent fulani naona haijawekewa nguvu kidogo, labda I can help. Hizo ndo, I mean, ndo huwa nafanya, lakini so far OMG na huyo mwingine anayefuata itakuwa ni noma. So I mean muda unaongea. So kikubwa ni fans, wadau, I mean kusupport mziki wetu, kusupport SMG, because the more you support, the more mi napata nguvu, timu yangu inapata nguvu kutoa watu mtaani, kuingiza kwenye mziki na wapate mkate kupitia mainstream music ya Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo the more you support us, the more tunatoa watu kutoka kitaa, wanaacha kufanya labda kama vitu vya ajabu ajabu, then wanakuwa wanapata kitu ambacho kinaeleweka straight kabisa na maisha yanaenda ili wao wasaidie wengine.
I like that. End of the day pia wanasaidia familia zao huko.
Yeah, na wengine na wengine na wengine.
I like that.
Yeah.
Sawa. Switcher Baba.
Yeah.
Like juzi nimeona ulipost picha ya Elizabeth Michael Lulu lakini hakuandika chochote.
Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho kilikufanya upost ile picha?
Na ni I mean hiyo I mean hiyo situation anapitia sasa hivi.
Yeah.
Kesi nini, it was just like tupo pamoja, we praying for you na vitu kama hizo.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. Sawa. Anything you wanna share, Switcher Baba?
Keep on requesting Tosa, yeah, kwenye maclub na naweza nikatoa precaution tu, yani onyo, yani ni marufuku kuipiga katika sauti ndogo.
Yeah.
So just blast it out, yeah.
I like that.
Yeah.
Ya moto sana.
The playlist.